Wananchi, tumepokea matokeo ya leo kwa maumivu kwa sababu hatukutarajia, na ni mara ya pili mfululizo katika uwanja ule ule tunafungwa katika staili zinazofanana. Lakini niwaambie kitu kimoja, huu ni mpira. Huu ni mpira na haya ni matokeo ambayo always katika mpira tuyategemee. Mimi siamini kwamba Yanga au timu yoyote katika mpira haipaswi kufungwa au kutoka sare. Inaumiza of course, lakini ndio football. Na huwa mara nyingi tukiwa katika kilele cha furaha, tunapopata matokeo mazuri sana, huwa siachi kuwakumbusha pamoja na matokeo haya mazuri na furaha tunazozipata, tutegemee kuna siku tutapoteza tena, wakati mwingine katika mchezo ambao hatutarajii. Hilo likae katika ubongo wa kila anayeshabikia mpira, sio tu anayeshabikia Yanga, kwamba timu yako unaoishabikia no matter what, kuna siku itakuudhi kwa kupata matokeo ambayo wewe hukuyatarajia. Kwa hiyo niwaombe wanayanga katika kipindi hiki tusitoe lawama eti kocha sijui kafanya rotation ambayo sio nzuri. Rotation ile bila shaka inatokana na aina ya michezo inayokuja. Unapolaumu kwamba angekuwepo fulani tusingefungwa, it's not true. Tumefungwa mwaka jana na IHEFU full masnondo, full mziki, na walitufunga. Kwenye football inatokea tu, inatokea tu, ukaingia ukapigwa, anafungwa Man City. Man City ana best quality players, best kuliko timu yote duniani, na inatokea anafungwa. Kwa hiyo tusitafute mchawi, sisi tusiwe kama wao, tujue kwamba haya ni sehemu ya matokeo ya mpira na matokeo sahihi. Yaani matokeo sahihi ya mpira ni kufungwa, kushinda na kupata sare, wala sio matokeo ya miujiza. Muhimu tujipange kwa next game. Bila shaka coach na wachezaji wake watakaa, watatafakari, wataona tulipoteleza. Basi ligi bado ndio kwanza, mechi chache zimechezwa. Tusipaniki wala tusionyeshe kwamba hapana, hapana. Imeuma, inauma sana, imetoa mood, lakini ndio football. Tutarejesha mood yetu na tutakaa vizuri haraka iwezekanavyo. All the best wananchi, kila la kheri insha Allah. Ubingwa bado upo kwetu na sisi ndio watetezi, na insha Allah tutashinda tena. Asanteni sana, shukran.